Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Nadhani mjadala uliofuatilia kuhusiana na mabasi, manake nyinyi mnaenda Rwanda lakini wao wanaenda Zambia. Ahmed Ally aliandika kitu akisema bwana mnatumia sana akili yake.
Bwana bosi wangu, hebu njoo kwanza huku. Sasa nahojiwa vipi na mabosi wangu ampo huku? Sogeni hapa kwa sababu baadaye Baadaye maokota sawa, uko unajipalilia wewe tu.
Wote wazingatiwe.
Hebu mpe kiti ya bosi, hataki kuvuta kiti bwana.
Ni utovu wa nidhamu.
Bosi wangu njoo kae hapa bwana. Interview lazima iende.
Ndio.
Bongo 5 interview lazima iende hii. Baadaye mimi nikusanye. Bwana, kwanza nitawagusia mabosi zangu katikati ya interview yangu ili iende. Najua nyinyi mna tabia mnakata. Bana, ule mjadala nilikwambia wakinijibu uje uniulize. Wamenijibu?
Wapo wanajaribu kujibu lakini wengi wanaonekana kama ulishinda wewe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hizi timu sisi tumezikuta. Umeelewa? 35 kwa 36. Ukifuatilia historia hizi timu zinaeleza wazi. Yanga ndio ina kila kitu. Kila kinachoanzishwa kizuri kilianzia Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo hata hayo mafanikio anayoyasema yalianzia Yanga. Nilikuwa jaribu kuweka sawa. Ahmed Ally yeye alisema kwamba hizi safari za kwenda nje ya nchi yeye ndo amezianzisha kutembea na mashabiki. Ndio mimi nikamkumbusha kwa sababu yeye ana Krismasi moja kazini. Kwa hawezi kujua vitu vingi, na mbaya zaidi yeye alikuwa ni mtangazaji, alikuwa afuatilii mpira. Umeelewa? Kapata kazi ndo kaanza kutangaza mpira. Mimi namjua vizuri Ahmed Ally. Kwa hiyo nikasema niiweke sawa, sababu mimi nipo kwenye mpira muda mrefu. Naweza nikamfundisha kwenye hili. Yanga ndio ilianza hicho kitu wakati wa Luis Sendeu, lakini Jelimulo ndo alipiga ile yenyewe wakati tunaenda Zimbabwe kama sikosei. Sababu na mimi nilikuwepo. Mechi ya Yanga anamfunga Al Ahly nyumbani kwake kama unakumbuka? Ile tuliotolewa kwa penalti. Ile mashabiki walienda na afisa habari wetu. Umeelewa? Mpaka kule. Kwa hiyo hajaanzisha yeye, sisi ndio tulioanzisha. Lakini hiyo nao sio sifa wala sio hoja sana. Hoja ni kwamba okay, sasa hivi wewe unafanya nini na sisi tunafanya nini? Yeye amebipu kidogo, wamepata basi moja kwa sababu moja halijajaa. Wanasema mawili lakini basi lao moja halijajaa. Lakini kuna kitu pale kinafanyika, nyinyi hamfuatilii waandishi.
Kitu gani?
Nataka tuseme sisi.
Kitu gani?
Fuatilieni.
Tuambie.
Hata hizo hela anazoonesha kwenye Instagram page yake, hizo ni hela watu wanalipia kwenye magari kwenye ofisi yake kule. Wakishalipia zile hela, yeye anazichukua, anachukua simu anajirekodi. Mashabiki wamekuja kulipia hela ya nauli. Muongo. Ni hela za watu wamelipia magari. Mimi najua hiyo biashara, najua huo mchezo. Si umenielewa? Alafu hii issue, hii hoja ya kusafiri na mashabiki, timu hizi zimeanza kufuatwa na mashabiki muda mrefu. Kazi hii walikuwa wanafanya mashabiki wenyewe kwa kupitia matawi, sio kazi ya afisa habari. Si umenielewa? Klabu kama klabu inatakiwa iandae utaratibu mzuri ambao utaiwezesha hizi safari ziweze kwenda kwa protocol, kwa sababu wanaenda nchi za watu, usalama wanaokwenda, watafikia wapi, watakula wapi, vitu kama hivyo. Lakini hiyo yote kwa yote kwamba turudi hapa kwamba leo nashukuru mmenikuta hapa, nitawaeleza kila kitu kinachohusiana na yale ambayo niliandika, kwa sababu niko na kijana ambaye ni mwanayanga mwenzangu, sio? Amenileta hapa kwa ajili ya kazi hii moja, kuhakikisha kwamba namsupport kwa hiki alichokifanya, lakini pia yeye amelipia mashabiki wasiopungua 10 safari ya Kigali. Si umeelewa? Ambao ukichukua 10 mara elfu moja mia, mara 150,000 ni milioni 1.5 ameitoa. So na mimi nikasema kama ameitoa huyu ili aweze kusupport mashabiki, kwa nini nisije kumsupport? Hii tunaenda kujibu ile hoja ya kwamba magari tuliojaza, kwamba kuna wenzetu wanasema kwamba viongozi wao ndio wametoa hela ili mashabiki wasafiri. Sasa huyu ni kiongozi, lakini huyu kalipia mashabiki wenzake waende, kwa sababu yeye amesema mimi na support watu wa mpira. Pia kalipia na mashabiki wa Simba wanaenda Zambia. Ni kwa sababu yeye ana support huku na huku. Lakini kiuhalisia ni kwamba sisi mpaka sasa hivi ukiacha mabasi yanayotoka mikoani yanayounganisha, ambao unajua Mwanza anatoka mabasi 7, Dar es Salaam tuna mabasi 6, 13. Umeelewa? Bado hii mikoa mingine ambayo wana confirm Jumatatu. Kwa kuna uwezekano kuanzia mabasi 40 mpaka 30 hapo, wastani huo yatakwenda Kigali. Kwa hiyo Kigali watu wajiandae. Sisi tunaenda kufanya kazi kule. Si umeelewa eh? Na madada zetu ambao tutasafiri nao huku tutakuwa pamoja. Ukifika Kigali kila mtu kivyake.
Jimmy, irudie vizuri, wanatakiwa waelewe kabisa.
Sisi tunaenda Kigali, tunaenda kutafuta ushindi. Lakini naambiwa kwamba pia kule Kigali kuna watu wamepania sisi maokoto yetu tunaoenda nayo tuyaache. Sasa ndio nawaambia hapa tunaondoka nao dada zetu. Tukifika kule Kigali watu wache kidogo.
Hatujuani. Kwa hiyo mnaanza kujuana kwenye kuanzia Rwanda kurudi huku barabarani.
Safari ikitoka hapa mpaka kwa, na mimi napanda basi la Arafat. Basi la Arafat lina vitu vingi, lina maokoto, lina content, lina mashabiki wengi maarufu watapanda humo, wakurugenzi mbalimbali watakuwepo humo. Kwa hiyo nitakuwa ni basi ambalo safari yake haiwezi kuwa ndefu. Umeelewa eh? Lakini yote kwa yote, mimi naendaje huko? Bosi wangu, kupitia bosi wangu hapa, Mkombozi. Sawa. Yeye amesema, Jimmy, nataka uende Kigali ili ukafurahishe Watanzania, ukafanye kazi ambayo mama alikutunuku msimu ulioisha, ukaendeleze pale ulipoishia. Umeelewa? Lakini yeye pamoja na mimi na Muzo Furniture tumeunganika kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunawasaidia Watanzania sasa wenye changamoto mbalimbali. Kama una changamoto kwenye mpira, kwenye maisha ya kawaida, tunawapa fursa mbalimbali. Ndio maana leo nipo hapa. Lakini kuhusiana na hilo ulilolisema, hilo nimeshakujibu kwamba sisi ndio waanzilishi, hilo halina mjadala.
Kabla ya yote huko hapa kwa ajili ya nini?
Nipo hapa, nishaambia nipo hapa kwa ajili ya kuzindua duka la Muzo Furniture, duka kubwa, duka la kisasa, ndo furniture ambazo zinaishi kwenye AC.
Kubwa.
Maana unajua furniture wengi wanaziweka kwenye jua kali, umeelewa eh?
Alafu kijana anatengeneza mwenyewe hizo furniture, sio mabovu mabovu au?
Ehe, kijana naye anatengeneza mwenyewe furniture na aagizi, anatengeneza hapa hapa kwa kutumia malighafi za Kitanzania ambao anatoa Iringa kule, umeelewa? Wewe unajua mti wa Iringa ukoje, ni mti mgumu. Chukua maji mwagia hapo, mimi naweza nikapanda juu ya meza nisivunje hata moja hapo. Sawa? Hizi meza zilivyopimwa, mtu mwenye kuanzia kilo 250 anaweza kupanda hapo juu, kuikalia, kucheza na asivunje. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kitu kilichokuwa bora, kitu kilichokuwa imara.
Ndio mwandishi, naomba nisitishe kidogo kwa huyu. Hapa mnayeongea naye hapa ni Mkombozi Furniture ambaye ni supportive wa Muzo Furniture. Leo tumekuja kuzindua duka kubwa la Muzo Furniture. Naye muona huyo Muzo Furniture, vitu ambavyo Muzo ni neno la Kiaya ambayo ni mti mgumu. Ushaona? Kwa hiyo amekuja kuleta vitu vigumu Tanzania, kumetengeneza meza ngumu. Yaani kama wewe ni Mwaya au ni mtu wa makabia, ulizia nini maana ya Muzo? Maana ya Muzo ni mti mgumu sana duniani. Hamna mti mgumu zaidi ya Muzo. Kwa hiyo utakavyokuja kwa Muzo Furniture utakuja kupata kitu ambacho ni original na anasapotiwa na watu ambao wanajielewa kama JIMMY KINDOKI, Mkombozi Furniture. Tupo kwa ajili ya kuwakomboa Tanzania. Muzo Furniture for everybody.
Hapo kwenye ugumu unakuzungumzia ni kama ukifananisha labda hiyo mbao na Mudathir ya Abbas, Mudathir, amini Mzamiru Yassin au Sospeter Bajana. Unafanana nani kwenye ugumu?
Sasa hivi Mudathiri gari yake imewaka sana. Uwezo ukamfananisha Mudathiri na hao wachezaji wengine uliowasema. Hebu mwekeni
Mzamiru Yassin na Mudathir hawafanani.
Mzamiru anasifiwa kwa kukaba. Umeelewa eh? Sasa unajua mchezaji hutaki kuwa na sifa moja tu pekee. Yaani wewe ni kukaba tu. Kama timu inataka kushambulia, wewe ufai.
Lakini wanafanana wote kwa maana sifa wanachezaga namba 8.
Sikiliza wewe, usiangalie namba. Mimi nakueleza, mimi ni mwalimu wa mpira wa miguu, unaelewa?
Ndio, twende mwalimu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hao wachezaji unaoniambia wana sifa mbili tofauti. Kwenye kukaba wote wanafanana. Na ndio maana hujasikia Mudathiri akaitwa kiungo punda. Sasa punda kazi yake kubeba mizigo. Sio, umeelewa? Mudathiri sio kiungo punda. Ni kiungo wa mpira wa miguu aliyekamilika, mwenye sifa zote za ushambuliaji na za ukabaji. Kwa hiyo Mudathiri utamuhitaji. Unajua pale nafasi ile ya katikati, sawa, ina mifumo mingi. Kuna kitu kinaitwa double pivot, unakijua? Kuna triangular slave trade pale. Kuna namna ambavyo midfield zinavokaa, midfield moja inakuwa juu tu ya kushambulia, afu mbili za kukaba zinabaki chini. Mudathiri anaweza kukaa chini. Mudathiri unaweza ukambadilisha hiyo triangular akakaa kule juu. Lakini Mzamiru yeye ni kiungo wa kukaba peke yake. Kwa hiyo maana yake timu kama Manchester United, timu kama Arsenal, Man City hawezi kucheza. Umeelewa sio? Anatakiwa akacheze timu zinazokaba sana. Sasa mpira ukaba sana haupo huo duniani. Sasa hivi mwalimu yote anataka kushambulia afunge, alafu aweze kumaintain ushindi kwa kupossess mpira, sio kukaa kucheza cheza alafu.
Hapo hapo mwalimu. Sasa maana umeingia kwenye chuo cha ualimu. Hapo hapo tubakie kwenye ualimu. Kramo pamoja na Skudu Makudubela watatoboa, manake michezo ya kirafiki wanaumia. Unadhani, unafikiri watatoboa Jimmy Kindoki?
Skudu kwanza ni mchezaji ambaye alipata injury kidogo, akaondoka kwenda kufuatilia mambo yake ya kifamilia na protocol za kikazi na nini ili kuweka mambo sawa, amerudi. Skudu ni mzima. Skudu haumwi kwa sasa. Lakini huyo uliomsema mwingine kwa huyo itategemea pale pale kwenye ile timu yao, sawa bwana eh?
Kramo.
Kuna mtu akiwa hayupo, yupo kwenye majukumu mengine, ye huyo anapona anacheza. Lakini yule mtu akirudi, huyu lazima arudi tena gereji.
Ni nani?
Kwa hiyo mimi niliwahi kusema wakati wenzetu wanafanya usajili, nilisema tatizo sio kusajili tu, mnapaswa pia kuondoa na wapiga misumari, kwa sababu ukipiga msumari, mpiga misumari manake yeye hayupo kwa ajili ya maendeleo ya timu, yupo kwa ajili ya maendeleo yake yeye, analinda ugali wake, analinda kibarua chake.
Nani huyo?
Aliwahi kuwepo pale mchezaji mmoja tu Asante Kwasi, alipigwa misumari mpaka akapeperushwa akaondoka. Kwa hiyo hata huyu mpira hawezi kucheza pale kwa sababu ameingia sehemu ambazo zina maslahi ya watu, hizi namba ni za watu. Kwa hiyo akitaka acheze mpira aje nimpeleke Morogoro, sawa bwana. Akitoka kule akirudi anacheza mpira. Lakini kinyume na hapo hawezi kucheza mpira.
Kwa maana kwa namna ambavyo ulimtazama kule alikotoka na hata hapa alipokuja. Maanake tunaona wachezaji wenzake wote waliotoka wakina Pacome, wakina Yao Yao. Hata yeye alikotoka ni master, amekuja huku. Nadhani shida iko wapi?
Sasa shida ya huku sisi kwetu sisi hamna wapiga misumari. Ndio maana unaona leo watu wakija wanacheza tu. Anakuja mgeni anachukua namba aliyomkuta na anacheza na hamna msumari yoyote. Jitihada zako ndo zinakupa namba kwenye timu yetu sisi. Lakini kwanza kana jitihada kuna mtu mwingine ana jitihada zaidi yako. Umeelewa? Mtu ana bajeti kabisa ya kuwekeza kwenye misumari. Kwa hiyo lazima uumie. So yule ni tripu shamba, tripu gereji. Kwa hiyo saizi sababu mashindano hamna chochote mzima. Ngoja timu zirudi, ligi zianze, anarudi tena gereji.
Anaumwa.
Kwa hiyo maana yake kwa mazingira kama hayo ana kazi kubwa sana. Lakini kuna story nimesikia kwamba wakiwa Avic Town, yule mwamba wa Lusaka anajiita Pacome.
Ukiwa Aviki.
Wakiwa nani Bunju.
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 Maana unamaanisha mwamba wa Lusaka. Clatous Chota Chama akiwa Bunju.
Yani mwamba wa Lusaka akiwa Bunju anajiita Pacome. Si umenielewa? Lakini anasema siri ishie Bunju.
Wewe ikipigwa mali ile bwana, leta kwa Pacome.
Yaani hao wakitoka kule wana Pacome, nasikia anageuka na tani anaachia. Umeona? Sasa mimi nikawa namshauri kama ameamua kutumia jina la Pacome, sawa, apige basi bleach, kwa sababu yeye hapendi kuweka nywele. Najua yeye ananyoa kipara. Sasa jitahidi kuachia nywele kidogo, apige bleach ili iendane ule usahihi wa hilo jina na yule mtu ambaye yeye kwake amemmotivate baba kuchukua hilo jina. Umeelewa eh? Lakini asiende mbali akajiita sasa Azuma, sababu Pacome ni Azuma kiboko ya UTI.
Mimi nataka nifahamu, tumzungumzie Djigui Diarra, screen protector.
Na
Michezo miwili katika timu ya taifa, akianza katika lango, akitoka na clean sheet. Kiwango bora kabisa kutokea tangu msimu uliopita akicheza mpaka fainali katika kiwango bora. Michezo ya awali kacheza katika kiwango bora. Unamzungumziaje screen protector Djigui Diarra?
kwa Tanzania tumepata bahati kwa mara ya kwanza tangu niifahamu ligi kuu ya Tanzania bara imepata golikipa ambaye amekamilika. Umeelewa eh? Diarra ni golikipa ambaye anawazidi magolikipa wote wa ligi kuu ya Tanzania kwenye ubora. Kwa sababu cha kwanza ni multi talented. Ukiacha tu nafasi anayocheza ya golini, lakini wewe unafahamu sasa hivi Yanga Afrika kila mchezaji anafunga. Mpaka Diarra mazoezini ukienda Vectown anacheza namba 9, anajifundisha kufunga. Kwa hiyo saizi kwa sababu wachezaji wengi wanafunga, kuna siku pia mtamwona Diarra anafunga. Kwa hiyo amejifundisha nafasi ya ulinzi, ya ukabaji, ndio maana unaona Diarra akiwa golini, mipira ikianza tukiwa tunashambulia uwezo kumkuta yuko pale pale golini. Anasogea anakuwa namba 5. Akiwa anashambuliwa anarudi anakuwa golikipa. Timu ikiwa inashambulia anakuwa namba 5. Kwa hiyo ana sifa hiyo, lakini anaweza kucheza midfield. Muangalie talent yake mguuni. Ana art ambayo magolikipa wengi hawana. Kwa hiyo ni golikipa mzuri. Sasa Diarra anakwenda kukamilisha ule ukuta wa Mama Samia Suluhu Hassan, ukuta wa Yanga, ukuta ambao haujaruhusu goli mpaka sasa. Na ndio ukuta huo ambao umeivusha timu ya taifa ya Tanzania Ulikaa pale nyuma, ulipoenda Algeria kilichotokea unakijua. Ule ndo ukuta wa Suluhu, ukuta wa Mama Samia. Sio rahisi mtu kuweza kuliona goli pale. Watu mara ya kwanza waliamini kwamba labda Yanga haifungwi kwa sababu ina mabeki wazuri peke yake. Lakini Diarra ameenda kwenye national level, ameonyesha kwamba yeye ni golikipa mzuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili Yanga isifungwe lazima kuwe na Diarra, lazima kuwe na ule ukuta mnaofahamu nyinyi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni goli
Maana mpaka sasa hivi haijafungwa Young Africans hata bao moja. Kuna katika ligi kuu unaona Yanga wanaweza kuruhusu hata bao moja?
Kuruhusu goli moja itawezekana huko mbele tunapoelekea, sababu tutakuwa na mashindano mengi, lakini pia kutakuwa na focus na objectives zinabadilika kulingana na mashindano. Tunaweza tukaenda kwenye klabu bingwa, sawa bana, tukafika hatua tunahitaji kwenda robo finali, sawa. Kwa hiyo unaweza kukuta nguvu kubwa tunahamishia kule, tunapunguza kidogo kule. Kwa hiyo mtu anaweza akapata goli. Wewe ungeniuliza kwamba unamuona nani anaweza akakufunga? Hilo ndio ndio hilo jibu nakwambia, kwa jinsi timu nilivyoziona walivyosajili na walivyocheza mechi moja moja, mechi mbili mbili, hamna timu ya kuifunga Yanga.
Unaona nani anaweza akakufunga?
Sasa hivi timu nyingi zinafanya assignment ya kupunguza magoli. Umeelewa? Na tumetangaza mpira wetu sisi unaitwa zipompa pompa. Umeelewa? Zamani sisi tutakuita zipompa pompa, wewe ndio utajibu.
Pompa pile papapa.
Zipompile papapa.
Papapa.
Yaani hiyo shakula sita.
Twende sasa, mimi nitakuitikia wewe utaniambia. Mpira wa Yanga tunaanza. Mpira wa Yanga unaitwaje?
Zipompa pompa, zipompapile papapa, jibu hivyo.
Pompa pepile papapa.
Hiyo ndo goli 5-6.
Zipompa pile papapa.
Goli 5-6 ukipigwa hivyo lazima useme hivyo. Usiposema utaratibu ule tunakutokea ndotoni.
Yaani inakuwa kama popo baa vile.
Hiyo ndo Yanga Afrika kaka. Ukifungwa lazima useme ubora wa Yanga uko wapi. Ukinyamaza tunakurudia. Kwa hiyo assignment kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wanapunguza idadi ya magoli na sio kuifanya eti Yanga iweze kupoteza. Hiyo kitu hakiwezekani.
Bana, nikushukuru sana Jimmy Kindoki.
Pamoja.
Ana masters degree huyu kutoka Mzumbe.
Ya, asante sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.